Yo. Haleluya.
Ah.
Jamaa wa suti. Hey.
Jamaa wa suti ae, Ameonekana mtaani mwetu, Anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Wasuti hey. Mwetu. Ati Jamaa wa suti.
Jamaa wa suti ae, Ameonekana mtaani mwetu, Anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Hey, hey. Nadanganya. Ah. Mavazi.
Mavazi yake, mshipi wake, hata na viatu vyake, unaweza dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
Ah. Unaweza Eh.
Mavazi yake, mshipi wake, hata na viatu vyake, unaweza dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
Ah. Eh. Maajabu. Wo, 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 wo.
Ah. Mm. Yeah, yeah, yeah. Ah. Mm. Ameonekana mtani Mathare.
Huyo ashikwe
Hey. Ameonekana mtani Kibera.
ashikwe kabisa.
Ameonekana mtani Umoja, jamaa wa suti.
Huyo
Anadanganya eti anafanya benki, mara anafanya na wizara ya afya, mara anafanya na wizara ya fedha, jamaa wa suti.
maajabu.
Anadanganya eti anafanya benki, mara anafanya na wizara ya ardhi, anadanganya kila siku, jamaa wa suti.
Oh. Mawasuti.
Ukimuona mavazi yake huwezi amini kabisa. Ukimuona vile ambavyo anajibeba huwezi amini kabisa. Anadanganya watu mtani yote, yeye eti ako na pesa nyingi, kumbe ni uongo kubwa sana. Jamaa wa suti.
Jamaa wa suti ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Wa suti akifanya nini?
Jamaa wa suti ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Ae, jamani, kumbe oh, mavazi, ehe,
Mavazi yake, mshipi wake, hata na viatu vyake, unaweza dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
unaweza ehe, mavazi yake,
Mavazi yake, mshipi wake, hata na viatu vyake, unaweza dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
ehe, ehe,
Akamatwe huyo.
Akina mama wadogo wanaharibu ndoa zao sasa
Kabisa.
akidhani eti amepata mtu wa pesa,
Kumbe ni uongo mtupu. Wash wash.
kumbe ni muongo mkubwa.
Utalia ha.
Akidhani eti amepata mwenye pesa,
Kumbe ni maskini oehahe.
kumbe ni muongo mkubwa ambaye anadanganya watu mtaani, eti yeye ndiyo tajiri mkubwa. Jamaa wa suti
Anaishi kwa uchochole.
ameharibu ndoa za watu, ameharibu wasichana wa watu, wazazi wanalia kila siku mtaani. Ameonekana hata kule Ruai akidanganya akili ya watu, eti yeye ametoka ng'ambo kweli.
Akifanya nini? Huyo
Jamaa wa suti.
ametoka bara hivi karibuni.
Jamaa wa suti.
Ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Oh, mtani mwetu metoka ng'ambo, jamaa wa suti.
Jamaa wa suti ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Ehe, mtani mwetu. Oh, mavazi yake, oh, eh,
Mavazi yake, mshipi wake, hata na Mavazi mshipi wake, hata na viatu vyake, unaweza dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
Yake, mshipi wake, fanya benki,
Ameonekana hata kule Githurai.
Anadanganya watu sana duniani.
Ako mpaka huku Kahawa West.
Ulimwengu tuna watu wengi kama Jamaawasuti. Binti anaona amevaa vizuri, ashampenda.
Maajabu.
Maajabu. Anadhani ameangukia, ameangukiwa. Anadhani amepata mwenye pesa, uongo tupu. Kumbe anaishi maisha siyo yake, anaishi maisha siyo yake. Ameshinda akidanganya watu mtaani nzima. Ai,
ai. Anadanganya, anafanya na wizara ya fedha,
mara nafanya na wizara ya ardhi, mara nafanya na wizara ya afya. Jamaawasuti.
Jamaawasuti ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Mtaani mwetu, kumbe Jamaawasuti.
Ae, ameonekana mtaani mwetu, anadanganya eti ametoka ng'ambo, kumbe mlofa ametoka bara.
Anadanganya Mavazi yake,
mshipi wake, hata na viatu vyake, dhani eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
unaweza Oh, Mavazi yake,
mshipi wake, hata na viatu vyake, eti anafanya benki, kumbe muongo ameuza shamba.
unaweza dhani
Nataka nieleze jambo moja. Jamaa wa suti ni yule jamaa ambaye unapatana yeye mtaani, ukimwona unadhani ya kwamba umepata mwenye hela, kumbe yupo mtaani akayepata kupumbwaza watoto wetu wadogo. Tumeona kina dada wakiharibu ndoa zao, tumeona wasichana wadogo wakipachikwa mimba, maana anapatana na jamaa na hamjui ametoka wapi, hajui historia yake, hajui watu wake, lakini yeye anakutana hiyo siku ashampenda. Nataka nieleze hivi ili ikaeleweke. Chunguza mtu kabla upate kuwa na uhusiano pamoja naye. Na we mama, usiharibu ndoa yako kwa sababu umeona mtu ako na hela, hujui hela zake zimetoka wapi. Chunguza sana na ulinde ndoa yako, ndio Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Haleluya.